4:30 tayari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo na karibu popote pale ulipo, popote pale unapoisikilizia Iqra FM, msikilizaji, na kukaribisha sana katika kipindi chetu kipendacho cha Women's Corner. Natumai uko mzima, ubuheri wa afya, unaendelea na shughuli zako za siku ya leo. Mimi nafahamika kama Samira Galoro. Ni wakumbuke wagonjwa, Mwenyezi Mungu awajalie shifaa, walio na mitihani mbalimbali, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, wenye matatizo yao yote Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo, na wale ambao wametutangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, awarehemu daima. Sote njia yetu ni hiyo hiyo, walikuwa kama sisi, sisi pia tutakuwa kama wao. Kuna wale tulikuwa na wao jana, hatupo nao tena. Kwa hivyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai aliokujalia siku ya leo. Kila jai na shari waijua ya kisiri, vunja ya kidhamiri asiweze kusimama. Karibu sana, mimi nafahamika kama Samira Galoro na kukaribisha sana katika kipindi hiki cha Women's Corner. Women's Corner kinakujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi, kisha siku ya Jumapili tuko na kipindi hiki kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Kumbuka pia kipindi hiki cha Women's Corner kimedhaminiwa na Brookside Instant Milk Powder, maziwa mazuri sana, maziwa ambayo unatumia kwa kupikia chai pamoja na vyakula vingine. Wewe unaamka asubuhi unatayarisha chai ama wakati wa futari, unachukua maji unakoroga, unachukua vijiko kama vitatu hivi vya maziwa ya unga ya Brookside, unakoroga kwa maji warm ama maji moto, kisha unatia pale, alafu unachukua tangawizi yako, kama uko na hiliki unachukua pale, unaweka majani na chemka. Chai inakuwa ni tamu sana msikilizaji. Na kwa wale ambao pia wanapika mahamri, wanapika mkate wa sinia, pia wanapenda kutumia maziwa Brookside Instant Milk Powder, manake maziwa Brookside Instant Milk Powder watu wameshagundua siri. Na siri ni maziwa ya Brookside Instant Milk Powder. We hebu tembea katika mahoteli, katika nyumba nyingi, hata unapoalikwa mahali, wewe kama mgeni unakuta kwamba ukipata wamepika chai ama vyakula vingine kwa kutumia maziwa Brookside Instant Milk Powder, ile nyumba mimi nakuambia hiyo haitakuwa siku ya mwisho kutembea pale. Utatembea mara kwa mara. Leo utakuja, kesho kutwa kesho utatembea tena, kesho kutwa na mpaka kieleweke. Manake siri watu wanajua ni maziwa ya Brookside Instant Milk Powder. Kwa hivyo wewe kama ni mgeni, wewe kama ni mtu ambaye hupendi wageni, basi usijaribu msikilizaji. Najua unajua namaanisha nini. Haya, saa 4 na dakika 34 msikilizaji, hiki kipindi cha Women's Corner kina kujia kwa hisani ya Brookside Instant Milk Powder, na kila siku kwa hisani ya Brookside na mtafuta mshindi mmoja ambaye ataondoka na gift hamper nzuri sana ya Brookside. Mimi nauliza swali hapa, ukipata basi wewe utakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kujishindia zawadi. Lakini kabla ya hayo yote msikilizaji, hebu tufahamu umuhimu wa tende pale nyumbani. Najua Ramadhan unakamilika, lakini watu wanatumia tende wakati wowote, hata baada ya Ramadhan. Tende ni muhimu sana. Tende husaidia sana kwa watu ambao wana matatizo mbalimbali ya choo kama vile kukosa choo kabisa au kupata choo kigumu. Wanatumia tende sana. Kwa hivyo tende ina umuhimu wake katika afya. Tende zina faida nyingi sana msikilizaji kwenye mwili wa binadamu, na hizi hapa ni baadhi ya faida za tende mwilini. Hata tunapokamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani msikilizaji, bado baada ya Ramadhani utahitaji kutumia tende. Haya, tujue umuhimu wa kutumia tende pale nyumbani. Tende husaidia sana Katika kuimarisha uwezo wa kuona na kusaidia kwa watu wenye matatizo ya kushindwa kutofautisha rangi, eh? Hawa watu ambao tunawaita color blind, eh? Hiyo itakusaidia sana. Kama wewe unaona color yellow unasema ni color orange, eh? Hii itakusaidia sana kwa wale ambao hawajui kutofautisha rangi, eh? Tumia tende sana. Kwa wale ambao pia huweza kukukinga, tende huweza kukukinga kunradhi na aina mbalimbali za saratani kama vile saratani ya tumbo na kadhalika. Vile vile tende husaidia kuongeza uzito wa mwili kwa kasi, hivyo kusaidia sana kwa watu waliokonda na wenye tatizo la uzito mdogo kupita kiasi. Alright? Tende pia husaidia sana kwa watu ambao wana matatizo mbalimbali ya choo, eh? Na nimekutajia hili, wenye matatizo mbalimbali ya choo kama vile kukosa choo kabisa, wale watu ambao wakienda msalani hakuna kitu ambacho kinatoka pale, unaweza kutumia tende, hapo utapata choo. Ama kwa wale ambao wanapata choo kigumu kabisa, utafikiri mtu alikula mawe, anashindwa kwenda choo, hapo tende itakusaidia sana msikilizaji. Vile vile tende ni chanzo kizuri sana cha madini ya chuma, hivyo ulaji wa tende kwa wingi husaidia sana kuongeza madini aina ya chuma mwilini. Vile vile tende husaidia kwa watu wenye tatizo la damu kuwa ndogo, ambapo kwa kitaalam hujulikana kama anemia. Watu ambao ni anemic kutokana na kutoa kiwango kikubwa cha madini chuma, eh. Vile vile umuhimu mwingine wa tende ni kwamba tende husaidia sana katika kuimarisha mfumo mzima wa chakula ikiwa ni pamoja na kurahisisha umeng'enyaji wa chakula, eh. Tende husaidia sana pia kupa mwili nguvu ya kutosha kutokana na kuzalisha kiwango kikubwa cha sukari katika mifumo mbalimbali kama vile sucrose, glucose na kadhalika. Unakuta kwamba mtu anaamka daku hana appetite ya kula, lakini pindi anapochukua tende alafu anateremsha na maziwa kwa mfano, tende kama tatu, mtu ana appetite, lakini akichukua tende kama tatu hivi ateremshe na maziwa, inakuwa mchana mzima huwezi kusikia njaa, yaani ni kana kwamba ulikula wakati wa usiku. Kwa wale ambao hawana appetite ya kula daku, basi tende inaweza ikakusaidia sana msikilizaji. Tende pia hutoa aina mbalimbali za vitamins mwilini kama vile vitamin B1, vitamin C na kadhalika. Kwa hivyo hayo ndio muhimu ya tende mwilini. Kwa hivyo kama huko unajua umuhimu wa tende, tende ina umuhimu sana katika mwili msikilizaji. Tumia tende, najua tumetumia sana wakati huu wa Ramadhan, na vile vile unahitaji baada ya Ramadhan. Saa 4 na dakika 38 msikilizaji, nikirudi takuwa naanza kumtafuta mshindi wangu wa leo wa Brookside Instant Milk Powder. Sijui nani huyu ambaye ako na bahati ya kuweza kujishindia gift hamper nzuri sana kutoka kwa Brookside. Usiende mbali,